Leo shetani na mama mkwe wamekalia msumari wa moto.
Eh bwana.
Leo shetani na mama mkwe wamekalia nini? Msumari wa moto.
Msumari wa moto.
Kila anapogusa sasa hivi pa moto. Wapigiane simu, washauriane.
Okay.
Christina Mwagala na Ahmed Ally, kwani kuna uadui?
Oh, ndugu eh?
Ni ndugu wale, wanajuana. Umenielewa?
Wapeane pole.
Wapigiane simu, wapeane pole kwamba haya yote ni matokeo. Haya yote ni matokeo.
Uchebe bwana. Chebe, mchezo wa watani zenu Simba umetamatika baada ya kichapo cha magoli 2-0 ugenini. Wanakuja kujiuliza kwenye dimba la nyumbani baada ya kupiga mpinga mwingi ugenini. Kwa namna moja ama nyingine kuna namna wanajitetea kwamba watapata matokeo katika dimba la nyumbani. Kwa kile ambacho wamecheza, unazungumza nini?
Mimi nataka niwaambie kwamba kile kilichotokea leo ndo mwisho wa mchezo na ndo sababu itakayowafanya Al Masry kucheza nusu fainali. Simba hawezi kwenda nusu fainali, na niliwaambia mapema.
Okay.
Niliwaambia mapema, Simba akitaka kuwini huu mchezo aende kama underdog.
Mapema.
Aende kama underdog.
Ndio.
Sasa yeye kaenda kama giant team na yule Al Masry kaingia kama underdog kwa kumheshimu nani?
Underdog.
Simba.
Simba.
Simba kawacheza mpira pa pa pa, sio mpira mwingi mnasema. Hamna mpira, kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Okay.
Umenielewa? Kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kuiva kwake. Kwa maana Simba alikuwa anarukaruka huko.
Ndio hicho ambacho kilikuwepo. Sasa leo mtu anaanza kusema Simba kapiga mpira mwingi. Kapiga mpira mwingi, ana matokeo gani? Ana matokeo gani? Matokeo ndo mata, ndo issue nzima.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Umepiga mpira mwingi na matokeo gani?
Okay.
Kama una matokeo ni sawa na bure tu. Umesukuma ukuta hujaondoka ni sawa na bure. Unasemaje umefanya kazi? Sasa mimi nataka niwaambie, hata kama wangepulizia perfume kwenye vyumba, Waarabu wakija hapa na kuhakikishia Simba hatoki.
Simba?
Hatoki.
Simba tumezoea kumuona kwenye michuano ya mataifa haya anakuwa ana uzoefu nayo na timu ambazo amekuwa anacheza na timu kubwa. Pengine Al Masry ni timu ambayo kwa Benjamin Mkapa ni kifo ni lazima kwa kile ambacho tumechokiona kwenye michezo ya nyuma huko.
Sikiliza. Angalia kutoka second primary stage mpaka hapa Simba alipofika. Niambie timu gani ameipiga goli tatu?
Timu gani?
Ameipiga goli tatu.
Kwa pengine hicho ni kipimo sahihi kwenye msimu huu.
Hapo sasa yeye akitaka kufuzu apige mtu goli tatu. Akitaka kufuzu kwenda nusu finali ampige mtu goli tatu.
Kufuzu.
Sasa
Na mzui Al Masry kupata goli.
wewe hivi unajua tunavyowaambia kwamba Simba ni katimu kadogo ambako kanajua kupepeta mdomo, sio kucheza mpira. Wale wamecheza mpira wa kimpango, walikuwa wanamjua Simba.
Sasa Uchebe, Simba afanye nini? Na tumezoea kumuona, tumeshamuona Simba dhidi ya Kaizer Chiefs alifungwa akashindwa kurudisha goli ambazo alitakiwa kuzipata katika dimba la Benjamin Mkapa. Afanye nini? Pengine huenda ikamsaidia mtani wako, ama dua yako ni ile ile kwamba apoteze tu kwa kile ambacho kinatokea.
Kwani hata angeshinda hilo kombe anaenda wapi? Hata angeshinda anaenda wapi?
Kwenye mchezo huu. Senda finali kwenye
Hivi sikiliza, nusu finali anaweza akakutana na USM Alger, RS Berkane, alafu taifa sitapata aibu mara mbili.
Kwa ile Mpanzu tumemuona na Kibu Dennis.
Amesaidia nini timu yake? Amesaidia nini?
Pengine labda goli ambalo lilikataliwa lingewaibua Simba.
Sikiliza, ndio maana tunasema robo finali inahitaji mipango.
Okay.
Watu wajinga wajinga sidhani kama sehemu sahihi. Umenielewa?
Ndio.
Sidhani kama sehemu.
Sahihi.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Kwa faida ya Watanzania, niliwaambia hata before kwamba Kilumanjira yupo Misri, Yanga yuko Tabora, lakini Yanga trendi yake imekuwa ni kubwa anapocheza na Tabora kama anacheza na timu ambayo iko klabu bingwa.
Mm. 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 Mm.
Unajua Yanga alikuwa kwenye trendi kubwa, Watanzania milioni 60 wote walikuwa wanajua Yanga iko Tabora.
Mm. Mm. Okay.
Asilimia 15 tu ya Watanzania katika milioni 60 ndio walikuwa wanajua Simba amesafiri Kilumanjira huyu.
Acha bwana.
Mimi unajua mimi siongei tu kwa kuongea kwa kujifurahisha. Mimi nawaambia vitu ambavyo ni fakti.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Mm.
Asilimia 15 tu ndio walikuwa wanajua Kilumanjira yuko wapi.
Mm. Kwa mchezo wa Tabora na Yanga ni mkubwa kushinda mchezo wa Al Masry na Simba ambao umechezwa hii leo.
Watanzania wote milioni 60.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Asilimia 85 mpaka 90 walikuwa na hisia ya mchezo Tabora dhidi ya Yanga.
Okay.
Hawakuwa na kusema kwamba eti Kilumanjira au Simba yuko Al Masry, Misri kule.
Mm. Huyo Kilumanjira ndo Simba.
Simba.
Ah, wana wameniao 7.
Umenielewa? Na Ijumaa CRDB Federation wanapanga ratiba ya kucheza robo na nusu mpaka fainali.
Mm.
Unajua hiyo?
Mm, naijua hiyo.
Warudi tu hapo. Huko wachane nako.
Warudi hapa eh?
Kucheza nusu fainali, fainali mpaka kuwa bingwa au kuchukua medali kuna mikakati yake.
Mm. Mm.
Jeuri yao na kiburi chao ndio kimewaponza. Nataka niwaambie, jeuri na kiburi chao ndio kimewaponza.
Mm. Mm.
Wangetusikiliza sisi wenye historia kucheza fainali ilo kombe la wanawake, yaani pia sasa hivi piu.
Mm. Mm. Uchebe, pengine watu walienda mbali wakasema Simba angecheza mchezo wa dabi ya Kariakoo huenda ungekuwa ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mchezo huu wa Al Masry. Kuna namna ambavyo unakubaliana na swala hili?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, na narudia tena, kama Uchebe Yanga, hakuna kitu ambacho kimeniuma mai wangu kuninyima utamu tarehe 8 na akaamua kupeleka Misri.
Mm. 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 Eh.
Mtu anajilia kirahisi hivi.
Ah?
Unajua hilo limeniumiza sana. Yaani katika vitu ambavyo vimeniuma mimi Uchebe Yanga ni kuona mai wangu kaninyima utamu tarehe 8 halafu kaupeleka utamu huo Misri.
Mm. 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 Ndio. Okay. Do.
Umenielewa? Hivi ukimwangalia huyu Kilumanjira au Simba na Christina Mwagala kulikuwa na tofauti gani?
Mm. Mm. Ah? Christina Mwagala msemaji Simba team.
Ngoja, Christina Mwagala
Mm. Mm.
na huyu Kilumanjira aliyokuwa ameenda Misri kuna tofauti gani?
Messi. Mm. Kwenye nini sasa?
Kuna tofauti gani?
Labda utuambie wewe. Hakuna utofauti.
Umenielewa?
Mm.
Leo shetani na mama mkwe wamekalia msumari wa moto.
Eh bwana.
Leo shetani na mama mkwe wamekalia nini?
Shit. Mm.
Msumari wa moto.
Msumari wa moto.
Kila anapogusa sasa hivi pa moto. Wapigiane simu, washauriane.
Okay.
Christina Mwagala na Ahmed Ally, kwani kuna uadui?
Oh ndugu eh?
Ni ndugu wale, wanajuana. Umenielewa?
Wapeane pole.
Wapigiane simu, wapeane pole kwamba haya yote ni matokeo. Haya yote ni matokeo.
Uchebe bwana.
Wacha tu wafarijiane.
Ndugu hao Christina.
Hao ni ndugu. Kama kuzikana atazikana tu.
Oh.
Ila habari za mpira watuachie sisi Yanga. Mimi Yanga nimetoka makundi, klabu bingwa kwa wanaume.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Mshindi wa kwanza na wa pili tu only. Humpati mshindi wa tatu na wa nne kule.
Mm.
Na mshindi wa klabu bingwa anaenda kuwakilisha vikombe au kikombe cha vilabu duniani.
Okay.
Shirikisho utamkuta kule. Shirikisho utamkuta umkuti.
Umkuti. Mm.
Sasa unasemaje unashiriki michuano ya CAF? Wewe yani leo hii aliyempiga nani? Azam akatolewa.
Mm.
Kwenye hatua 16 bora ni nani? Oh, ni nani? Ni nani?
Timu kutoka championship huko.
Championship. Umenielewa? Sasa timu kutoka championship leo hii inachukua ubingwa wa FA, inakuwa mwakilishi kombe la shirikisho na anafanya vizuri, anafika fainali. Wampeleke kwenye vilabu vya nani? Vilabu vya klabu bingwa duniani. Akawakilisha, akacheze na National League. How comes? How comes?
Mwenye kuweza hivyo ni nani sasa? Uchebe.
Baba, mshindi wa tatu na wa nne ni sawa na kusema na championship.
Ah?
Mshindi wa tatu na wa nne ni sawa na championship. Anafahamika ni nani? Si bora nani ni yule nani? Nani?
Azam.
Coastal Union alipigwa akatolewa, ulisikia kelele?
Kose.
Katulia Mwenge Mshindo, kakaa nyumbani. Katolewa Azam, klabu bingwa, ulisikia kelele? Katulia, anaendelea kuseti mipango yake.
Alitolewa Yanga.
Akatolewa Yanga, klabu bingwa, ametulia, anaendelea kujipigia tu wadhaifu wake hapa.
Okay. Ah?
Twa twa, na mwakani tunaenda huko. Wewe, shirikisho, mshindi wa tatu na wa nne. Mshindi wa tatu na wa nne. Tena nataka nikwambie kwa faida nyingine, Yanga anakuwa anacheza fainali ya shirikisho. Sasa alikuwa bingwa wa ndani?
Ndio.
Sasa alikuwa bingwa wa ligi kuu? Muulize huyu mjinga Kilimanjaro huyu, unaenda kucheza robo fainali kutoka kwenye kombe lipi na ukiwa nafasi ya ngapi?
Okay.
Tusishindane kwa vitu vya namna hiyo. Wale ni watoto wadogo, wacha endelee kuzurura tu. Sisi tunaojua mpira tunaujua, tunatulia namna hiyo.
Kushukuru.